Migusotime.
Inakuwaje everybody? Mimi naitwa Mkakanozi wa Swahili Spotlight. Mwaka 2024 umekuwa ni mwaka ambao umefanya maajabu mengi sana kwenye game ya Bongo Flava. Watu wamesainiwa, watu wametoa hit songs nyingi sana. Kila mtu anaifeel Bongo Flava. Sasa kuna story ambayo inamuhusu Macvoice, huenda akawa ameachana na management yake Next Level Music. Watu pia wamesema Macvoice hapatikani kabisa kwenye simu na hataki kabisa kusikia kuhusu chochote kutoka Next Level Music. Sisi tulijaribu kumtafuta Macvoice na alipatikana, tulipiga story mbili tatu na akaweka sawa kuhusu hii issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
E bana, Macvoice inakuwaje?
Bwana, kama kawa.
Sana eh?
Sana kabisa.
E bana, kuna rumors nimezisikia siku mbili tatu kwamba una tofauti na uongozi wako. Hii kitu imekaaje mzee wangu?
Ushasema ni rumors kwamba vitu ambavyo havina uhakika na wala vina ukweli wowote, so hapo hamna ukweli wowote, ni rumors tu unaendelea, lakini hamna ukweli wowote ambao unaendelea hapo.
Lakini kuna interview very serious sana imefanyika kwenye kituo kikubwa cha habari Tanzania.
Sasa chombo chochote cha habari kinaweza kuposti kitu chochote, huwezi kuzuia roho hii. Wanaweza kaongea chochote juu yako, hata kama kina ukweli au hakina ukweli wote, wanaweza kuongea, lakini sio kila kitu chochote ambacho kinaongelewa kwenye chombo cha habari basi kuna ukweli ndani yake. Mimi na uongozi wangu tuko poa, mambo mengine yako fresh kabisa, so sidhani hizo rumors ambazo zinaendelea, sijui wanaongea wanavyoongea wao, sababu huwezi kumkataza mtu kuongea au mtu kuongelea kitu chochote anachokisikia.
Ndio.
Yeah, of course.
At the same time nilifanikiwa kupiga story na Macvoice kuhusiana na uachiaji wake wa kazi, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa hatoi ngoma back to back. Sasa huenda akawa ana business nje ya muziki. Kwa story ambazo nimepiga naye Macvoice amesanuka kuhusiana na kwa nini hatoi ngoma mfululizo kama wasanii wengine.
Okay. Kutoa nyimbo hiyo ni kila mtu na system yake jinsi alivyojiwekea. Of course hiyo ni my system yangu, because sometimes napenda kukaa muda mrefu bila kutoa nyimbo, mradi mashabiki wawe wana miss okay, this guy anakuja na kitu gani kipya kizuri. Kutoa nyimbo kila wakati ni vizuri sana, lakini sometimes mashabiki wana mambo ya kuchoka. Kwa hiyo unatoa nyimbo sometimes wanazoea pia, ila lakini unapokaa muda mrefu hujatoa nyimbo pia unakuwa na miss. Kwa hiyo ukirudi unakuwa unarudi kwa kishindo na unakuwa unasema yeah, this guy is very very talented.
Tumezoea kuona wasanii wengi sana wakiingiza mkwanja kupitia digital platforms pamoja na shows tofauti tofauti, lakini kwa upande wa Macvoice ni kama imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu binafsi nimeshuhudia show chache sana 2024 kutoka kwa Macvoice. Atufahamu namna gani ambavyo yeye anaingiza mtonyo, namna gani mkwanja unaingia kwenye wallet ya Macvoice.
Hiyo ni kitu ambacho labda naweza kusema kwamba watu wajinakilisha, yeah, of course, lakini mimi kama mimi nje ya muziki pia nina business zangu nyingine ambazo nafanya. Kwa hiyo hata kama sipofanya show naweza kukwambia kwamba naye napata hela nyingi kwenye muziki na pia napata hela nyingi kwenye business. Kwa hata nisipofanya show business yangu pia inaniingizia hela.
Maki, biashara gani tunafanya mjini?
Sasa hizo ni biashara za watu hizo, za mtu akifanya hawezi kuongea vitu vyake ambavyo anafanya, so ni personal my life, siwezi kushare na kila mtu.
Heavy dude shout out kwa Macvoice na wewe ambaye umeamua kuchill na mimi mpaka time hii hapa. Mimi naitwa Mkakanozi, ukiniita Republic Announcer utakuwa hujakosea sana. Hii ni Swahili Spotlight. Usisahau kushare, kusubscribe, kucomment kwenye kila content ambayo tunakuwa tunaipandisha.
Migusotime.